Kupata maji Tanzania.
Maji ni uhai.
Maji ni afya na baraka. Maji ni afya na baraka. Tuwezesha kupata maji Tanzania. Tuwezesha kupata maji Tanzania. Asante.
Mheshimiwa Rais, niko hapa kwa ajili ya kusema asante, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuwasimulia Watanzania safari ya maji katika nchi yetu ya Tanzania. Hakuna asiyejua hadha na tabu kubwa walikuwa wanaipata Watanzania kuhusiana na maji. Mheshimiwa Rais, tunakwambia asante. Naomba tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, inasema itakapofika 2025 vijiji vyote viwe vimepata maji kwa 85% na miji yote iwe imepata maji kwa 95%. Mheshimiwa Rais, miradi mingi imetekelezwa na mingine inaendelea kutekelezwa chini ya kijana wako mahiri Juma Aweso. Amefanya kazi kubwa kupitia Wizara ya Maji. Amepanda milima na mabonde kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kutokea. Tumpigie makofi Aweso na Wizara ya Maji, bila kumsahau Katibu Mkuu Sanga. Mheshimiwa Rais, miradi iliyotekelezwa nataka niwaambie Watanzania leo kama ulivyonielekeza. Nimetembelea miradi kadhaa na niliamini nitaimaliza, lakini miradi iliyokamilika sijaimaliza bado. Nitaendelea kesho baada ya tukio la leo. Mradi wa Tabora Igunga Nzega wenye thamani ya bilioni 617 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Arusha wenye thamani ya bilioni 520 umekamilika kwa 75%. Na nimezungumza na Aweso, ameniambia mkandarasi anatukabidhi mradi mwezi wa 7 siku ya Ijumaa. Mradi wa Okasment, mradi mkubwa wenye thamani ya bilioni 40 ulizotoa Mheshimiwa Rais, umekamilika kwa 99.99%, imebakia uzinduzi tu. Na wana Okasmet wote wanapata maji wao kama binadamu na mifugo. Nilikuwa kule Mheshimiwa Rais, na tunaambiwa wazae waongezeke inavyowezekana. Mradi ule utakwenda kuwa endelevu kwa miaka 30 ijayo kutokana na idadi yoyote watakayozaliana. Mheshimiwa Rais, twende tukauangalie mradi wa Sumbawanga wenye thamani ya bilioni 35 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Longido wenye thamani ya bilioni 16 umekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, mradi wa Isaka Kagongwa wenye thamani ya bilioni 24 umekamilika kwa 100%. Kwa nini tusiseme asante mbele yako, mbele ya Watanzania? Mheshimiwa Rais, Ilolo Isimani, mradi wa bilioni Na milioni 200. Ule umefikia 40% na mkandarasi anasema mwezi wa 7 atakuwa amefikia kwenye 80%. Mheshimiwa Rais, mradi wa Lamadi Simiyu wenye thamani ya bilioni 12 umekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, mradi wa Misungwi wenye thamani ya bilioni 13 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Magu Mheshimiwa Rais wenye thamani ya bilioni 16 umekamilika kwa 100%. Tukasema tuseme asante Mheshimiwa Rais, kijana wako Ruhemeja, huyu kijana sijui tumpe sifa ya namna gani. Ruhemeja, popote ulipo, na kutamka kwa kauli yangu mbele ya Mheshimiwa Rais, wanasema mzigo mzito mpe Msukuma, mpe Mnyamwezi. Umemtisha mzigo mzito na ameuweza Dar es Salaam na Pwani. Sasa sijajua labda kwa sababu anasimamiwa na mwanajeshi au namna gani, lakini Mheshimiwa Rais, tuko hapa kwa sababu ya Wanachalinze. Wanachalinze wamepigiwa hadithi za maji miaka na miaka, wanasikia story tu za maji. Kila anayeingia analeta hadithi za maji, kila anayekuja analeta hadithi za maji. Uongo Wanachalinze? Leo umetenga fedha bilioni 18 kwa ajili ya mradi huu wa Mlandizi Chalinze Mboga ambao leo umeuzindua mradi huu. Mheshimiwa Rais, mradi huu unakwenda kuwasaidia Wanachalinze wote. Chalinze shida ya maji kwisha baada ya leo. Asante Mheshimiwa Rais.
Asante. Asante. Asante.
Ili pozi la kupokea hela, tulieni kidogo. Oh.
Asante mama.
Maji ni uhai, maji ni afya na baraka.
Maji ni afya na baraka. Hongera Mheshimiwa Rais wetu, kutuwezesha kupata maji Tanzania.
Tanzania
Hongera Mama Samia mama, kutuwezesha kupata maji Tanzania. Tunakuahidi mama tone la maji tutalilinda. Tunakuahidi sisi wa Tanzania mama, hatutaliacha lipotee. Tunakuahidi, tunakuahidi mama, tone la maji tutalilinda.
Tuna dakika moja, Mpoto tumalizie dakika moja.
tunakuahidi Mheshimiwa Rais,
Tunakuahidi mama yetu,
tuliacha
Hongera Mheshimiwa Rais wetu, kutuwezesha kupata maji Tanzania.
Haya, zoezi la kutunza liishie hapo, muda si rafiki.
Tunakuahidi, tunakuahidi mama,
Naomba bendi tumalize.
Mheshimiwa Rais,
Rais wetu.
Mheshimiwa Rais, mimi ni balozi mteule wa sekta ya maji. Shabani Kisu, nisubiri kidogo niwaeleze wa Tanzania. Tulia. Haya mambo tusipoyasimulia nani atakuja kuyasimulia? Nimepewa kazi ya kusimulia wa Tanzania mradi ya maji. Shabani Kisu, tulia. Mheshimiwa Rais, mji wa Kisarawe ulianzishwa siku moja na Nairobi, lakini wana Kisarawe kwa miaka yote hawajawahi kupata maji safi na salama. Umeweka bilioni 10 na milioni 600 Kisarawe. Leo wana Kisarawe wanapata maji mpaka ya ziada Yale tukaenda tukayahamishia kwenye mradi wa Pugu Gongo la Mboto, bilioni 7 na milioni 400 imekaa pale. Mheshimiwa Rais, wacha tuambie Watanzania kazi kubwa ulioifanya. Umetoa bilioni 2 na milioni 200 kwenye mradi wa Mkuranga. Leo Mkuranga hakuna shida ya maji.
Mama we mama.
Mheshimiwa Rais, kwa nini tusikusifie? Siku zako 565 na robo, kwa nini tusiwaambie Watanzania? Visima 12 vimechimbwa Kigamboni. Visima 12 linakwenda kujaza tenki lenye ujazo wa lita milioni 15 Kigamboni. Umeweka bilioni 25 Kigamboni. Na nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, maji wanaohitaji wana Kigamboni yanabaki na ziada. Mheshimiwa Waziri amesema tutawagawia watu wa Mbagala, Temeke pamoja na Kongowe ziada ya maji itakayobaki Kigamboni. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda ningekueleza mradi wa Chamwino Ikulu Dodoma, tenki lenye lita milioni 2 na laki 5 limejengwa pale na linafanya kazi Chamwino, Msanga na vijiji vingine. Sijakueleza mradi wa vijijini pale Dodoma kwa sababu ya muda na namheshimu Shabani Kisu, basi mimi nikwambie tunasema asante, kazi ulionituma naifanya na naendelea kuifanya. Nitawasimulia kila kitu wa Tanzania, kazi iliyofanywa na DAWASA kwa Pwani na Dar es Salaam. Wanatutoa kimasomaso. Asante Rwemacha, asante wa Tanzania. Shabani Kisu nimesamehe sana. Simama kidogo tumpige makofi, sema asante. Asante mama. Mheshimiwa, anapiga magoti kwa ombi dogo. Ombi dogo kwa wana Chalinze. Mradi huu tayari umeshaanza kutekelezwa na ni mradi mkubwa. Tafadhali kama itakupendeza, tunakuomba wana Chalinze hawa waunganishiwe maji kwa mkopo, watalipa kidogo kidogo. Asante Mheshimiwa Rais.
Mama Samia mama ye ye ye. Kama punga mikono, maji ni uhai.
Haya, sasa tunawashukuru. Ule ujumbe muhimu tayari Mpoto alishafikisha. Asanteni. Asante jamani kwa yale mema mazuri Mheshimiwa Rais aliyofanya kwa nchi hii kwenye sekta ya maji. Hebu tupige makofi mengi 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 sana. Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania oye! Chalinze oye! Siku ya maji duniani oye! Mheshimiwa Rais, mara baada ya burudani hiyo ya wimbo lakini wenye ujumbe ndani yake, tena ujumbe muhimu ukitaja baadhi ya miradi ambayo imetekelezwa chini ya usimamizi wako. Sasa naomba tumkaribishe mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakar Kunenge afanye mambo mawili. La kwanza ni kutambulisha viongozi wa mkoa na wale wa kitaifa, na alafu watoe salamu fupi za mkoa. Na baada ya kiongozi huyo tutamuita mbunge wa Chalinze ili naye aweze kusalimia. Mkuu wa mkoa, karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Chifu Hangaya safi! Siku ya maji duniani safi! Chalinze oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Nimesimama hapa kufanya mambo mawili, lakini kabla ya mambo hayo, Mheshimiwa Rais, na kuomba kwa ridhaa yako nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kutujalia sisi sote kuwa hapa wenye afya njema na hali ya hewa ni nzuri na tunaona siku yetu imeanza kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, pili, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kukuwezesha sana kukamilisha mwaka wako mmoja wa uongozi kwa mafanikio makubwa na utumishi uliotukuka. Mheshimiwa Rais, sisi ambao ni wananchi wako na wengine ambao ni wasaidizi wako tunajionea fahari sana kwa utumishi wako na umeweza kufanya makubwa kuondoa changamoto na kero za wananchi. Tunachoweza kusema ni kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema, akuzidishie hikma, akuepushe na shari zote ambazo zinaweza kutokea. Lakini pili, Mheshimiwa Rais, kubwa, akupe subira na uvumilivu. Tunafahamu kazi ulionayo ni ngumu na inahitaji kuwa mcha Mungu, na wewe ni mcha Mungu, Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nifanye utambulisho haraka haraka kwa sababu ya muda. Kwanza tuanze na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, asimame tu au apungie mkono wananchi. Katibu tawala mkoa popote ulipo, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Pwani mliopo, kamati ya usalama mkoa wa Pwani, kamati za usalama za wilaya, waheshimiwa wabunge wote wanaotoka mkoa wa Pwani, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na wilaya, viongozi wa vyama vya siasa wengine mlioko hapa, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri za mkoa wa Pwani, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala wa wilaya, wakuu wa taasisi na sekta binafsi, waheshimiwa sana madiwani, watumishi wote, wananchi wa Chalinze na wale waliotoka nje ya mkoa huu, wananchi kuja kushirikiana nasi, waandishi wa habari mliopo, kuna waandishi wa habari wanaotoka katika mkoa wetu wa Pwani. Lakini Mheshimiwa Rais, nimeombwa vile vile nifanye utambulisho kwa ngazi ya mkoa ya taifa kwa sababu ya muda, na kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, kama itakavyokupendeza, naomba nifanye utambulisho ufuatao. Kwanza, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko, makatibu wakuu, katibu mkuu, naibu katibu wakuu mliopo, mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi ya DAWASA, mtendaji mkuu wa DAWASA, mtendaji mkuu wa RUWASA na waandishi wa habari ambao mmetoka nje ya mkoa wa Pwani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba sasa niweze kutoa salamu fupi za mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, tunafahamu leo ni tukio la maadhimisho ya wiki ya maji. Sisi wakazi wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa uamuzi uliofanya kuja kuzindua mradi huu katika mkoa wetu, ukiwa ni kielelezo cha miradi mingine mikubwa ambayo serikali yako inafanya katika nchi hii. Mheshimiwa Rais, mengi yameelezwa kuhusu mradi huu, lakini niseme tu kama ambavyo wameeleza, mradi huu unatekelezwa kwa awamu. Tunafahamu awamu iliyofanyika mpaka sasa ni kuhakikisha maji haya yanafika Chalinze. Sasa tunaomba sana wenzetu wa DAWASA ambao mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais sina wasiwasi nao, waharakishe utaratibu kwamba maji yale wafikie wananchi haraka, kwa sababu changamoto hii naamini itaweza kukamilika vizuri. Mkoa wetu wa Pwani, Mheshimiwa Rais, tunafahamu lengo la kitaifa ni 95% mijini na 84% vijijini. Mkoa wetu wa Pwani tunapata maji kwa sasa hivi 76% yote kwa mijini na vijijini, lakini tunaamini kwa spidi tunaoenda nayo lengo hili litafikiwa kabla hata mwaka 2025. Tuna imani hiyo Mheshimiwa Rais kwamba tutaenda vizuri. Tukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuweza kutuletea pesa nyingi kwa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, upande wa DAWASA wana budget karibu ya bilioni 222.4 na upande wa RUWASA bilioni 21.9. Ni pesa nyingi. Tunaamini kwa hiyo miradi maeneo ambayo yamebaki, Mheshimiwa Rais, tutaweza kuyamalizia. Lakini nikushukuru sana kwa niaba ya wakazi wa Mafia. Mheshimiwa Rais, Mafia ni kisiwa.
Pale Mafia kuna kisiwa cha Jibondo. Mheshimiwa Rais, kwa upendo mkubwa ulionao kwa wananchi wako, umepitisha bomba chini, umejenga bomba chini ya maji kwenda kisiwa cha Jibondo kwa gharama ya shilingi bilioni 2. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wakati wote unasema maendeleo lazima waguse na watu wa chini na wale kwa mazingira yao. Mheshimiwa Rais, ni watu wa aina hiyo. Tunakushukuru sana, umetuletea bilioni 13.39 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya ustawi wa jamii kupitia Uviko. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, tumeweza kutekeleza madarasa 555, tunajenga EMD, tunajenga emergency room, tunajenga vile vile mabweni kwa watu wenye mahitaji maalum, lakini vile vile tunajenga ICU. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Lakini katika elimu, Mheshimiwa Rais, vile vile serikali imeweza kutuletea bilioni 62 ikiwa ni fedha zinazotokana na EP4R, SEQUIP na capitation. Tumepata hizo na tunaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, tunafahamu mkoa wetu ni mkoa wa viwanda na tunafahamu Mheshimiwa Rais uliona hilo na wewe mwenyewe ukatuahidi kwamba tutapata umeme, utatupa priority ya nishati, miundombinu ya maji, ya barabara na maji. Tunafahamu TANESCO inafanya kazi kubwa. Tunafahamu Mheshimiwa Rais, sasa hivi kuna jitihada pamoja na huu umeme unaoletwa na TANESCO, lakini shirika letu la TPDC linafanya mchakato tayari, watu Mkuranga wanapata LPG. Tuna eneo la Zegereni wameshamaliza Mheshimiwa Rais kufanya study na wenyewe pale katika kiwanda cha Kairuki na viwanda vingine wataweza kupata LPG, lakini tumewaomba waendelee mpaka eneo lile la Kwala ambapo ni eneo la uwekezaji mkubwa wa viwanda. Tunafahamu Mheshimiwa Rais, vile vile nipongeze sana serikali yako pale Mkuranga na Rufiji kuna utafiti unaendelea wenye matumaini kwa ajili ya geothermal, umeme wa joto ardhi. Kwa sisi watu wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Rais, tuko tayari, tunajua tumejipanga kwa ajili ya kunyanyua uchumi. Tunafahamu serikali yako inafanya kazi kubwa sana. Tunakushukuru kwa upande wa mabarabara. Tunajua bila barabara kero za wananchi haziwezi kutatuliwa, hawawezi kufanya shughuli zao za maendeleo, lakini hata shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Rais, tunashukuru upande wa TANROADS mwaka huu wamepata pesa karibu bilioni 42 na upande wa TARURA karibu bilioni 41. Tunafanya kazi nzuri, nikupongeze sana Mheshimiwa Rais katika barabara ya East Africa inayotoka Pangani kuja Bagamoyo mpaka hiyo barabara, Mheshimiwa Rais, mmefanya jitihada kubwa, na wiki kama mbili zilizopita tayari uzinduzi wa ujenzi umeanza, lakini tunaomba sasa barabara ile tunaamini inapotoka Pangani inakuja mpaka Mkange, basi isiishie pale Mkange, ile barabara iendelee mpaka pale ifike Bagamoyo, kwa sababu ni kama kilomita 90 tu upande wa Makurunge. Lakini tuliongea na Mheshimiwa Waziri akasema hilo analichukua na tunaamini litaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Pwani, eneo la Zegereni eneo la viwanda, lakini umetoa pesa pale kilomita 12.5 zinajengwa kwa lami kupita viwandani kuanzia Madafu kutokea eneo hili la Misugusugu. Mheshimiwa Rais, tayari mkandarasi yuko site, kazi tunaiona. Mheshimiwa Rais, unaupiga mwingi sana na sisi tunajifunza kutoka kwako, hatuwezi kukuangusha. Mheshimiwa Rais, Pwani ni mkoa wa viwanda. Mpaka sasa tuna viwanda 1453. Katika hivyo viwanda 47, Mheshimiwa Rais, ni viwanda vikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna taarifa nzuri. Tunafahamu ulipokuwa Expo Dubai na tunakushukuru sana. Walisaini, ulishuhudia kusaini mkataba wa uwekezaji mkubwa katika eneo lile la Kwala. Mheshimiwa Rais, pale Kwala wakati wanasaini mkataba Dubai ilikuwa ni viwanda 11. Tunavyozungumza sasa hivi vimeongezeka vingine 21 uwekezaji, watakuja viwanda vitakuwa 32, na Jumapili ijayo Mheshimiwa Rais tunakabidhi certificate za umiliki pale ili waanze kujenga viwanda. Lakini Mheshimiwa Rais, nikwambie tu katika mkoa wa Pwani tumetenga maeneo na tumeshaanza mpaka sasa hivi tumetenga maeneo na industrial park takriban 13. Na hii moja ya Kwala Mheshimiwa Rais ina eka 2500. Kwa taarifa za awali ndio kubwa kuliko zote Sub-Saharan Africa, na inawezekana ikawa kubwa kuliko zote Afrika, na hii ni moja kati ya nyingi zilizopo katika mkoa huu. Mheshimiwa Rais, tumejipanga vizuri, mazingira ya uwekezaji ni mazuri, tunaamini Mheshimiwa Rais tutaweza kwenda vizuri. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa zoezi la uandikishaji tumeshatenga maeneo yamekamilika kwa ajili ya sensa, Na zoezi la anwani la makazi tunafanya vizuri. Upande wa COVID tunaendelea na chanjo. Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba bila kuwa na taifa lenye nguvu na lenye watu wenye afya huwezi kupata taifa bora kabisa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa mapenzi yako makubwa kwa wananchi wako wa Tanzania. Hauna muda wa kupumzika. Hata leo tunajua una shughuli nyingi, lakini sisi watu wa Pwani tunasema Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana, hatutakuangusha. Ukihitaji kupumzika Mheshimiwa Rais, kuna maeneo ya kupumzika mengi katika mkoa wetu. Na hata upande wa utalii, baada ya muda mfupi tutakuwa tuna mahoteli makubwa na mazuri. Tunakukaribisha sana Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Pwani. Asante sana na kushukuru Mheshimiwa Rais.
Naomba tumshangilie kwa makofi mengi mkuu wetu wa mkoa wa Pwani. Pwani oye! Pwani oye! Mheshimiwa Rais, mradi ambao umeuzindua hivi punde ni mkombozi mkubwa sana kwa wakazi wa Chalinze, na kila mmoja Mheshimiwa Rais angepata nafasi angependa kusema neno kwako, lakini kwa sababu mwakilishi wao yupo hapa, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, na kuomba Mheshimiwa Rais uridhie aje kusalimia. Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri wa ardhi, karibu usalimie. Makofi kwake jamani, mbunge. Mbunge oye! Chalinze oye!
Asante. Chalinze oye! Chalinze oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Rais wetu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa sana ndugu yangu, rafiki yangu, Waziri wa Maji ndugu Aweso, ukiwa na mwenyekiti wako wa bodi ya maji ya DAWASA General Mwamnyange, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani, waheshimiwa sana viongozi mlio meza kuu, wabunge wenzangu, madiwani wenzangu, wananchi wenzangu wa Chalinze na miji ya jirani, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu na mimi nianze kuwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ndugu yetu mburudishaji Bwana Mrisho Mpoto ameeleza kuwa maji ni uhai, maji ni afya. Na mimi niseme nimemsikia baba yangu Mzee Mrisho na maneno yake yamesikika vizuri sana. Mheshimiwa Rais, leo pamoja na mengi ambayo tunataka tuzungumze hapa, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kukushukuru wewe mbele ya hadhara kubwa kama hii kwa imani yako kubwa ulionyesha kwangu ya kunipa nafasi kukusaidia kama naibu waziri wa Wizara ya Ardhi. Binafsi yangu, kwa niaba ya wapiga kura wa jimbo la Chalinze, nikushukuru sana kwa dhamana hii kubwa ulionipa, lakini kwa pekee kabisa niahidi mbele ya umati huu kwamba sintokuangusha, nitatekeleza kazi kwa maarifa yangu yote, vipawa vyangu vyote na elimu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kusoma, lakini pia kwa kuheshimu kwamba wewe umepewa dhamana na Watanzania na dhamana hiyo umenipa mimi ili niweze kukusaidia katika eneo hilo. Hivyo kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais, nataka nikuahidi kuwa pamoja na kwamba nitaendelea kufanya kazi hiyo, lakini nitaendelea kuwa mtiifu sana kwako wewe, lakini pia kwa Jamhuri ya Muungano ambayo imekupa nafasi hiyo ya kiutawala. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya ufungaji wa wiki ya maji ambayo wewe umeamua kwa upendeleo mkubwa sana kuchagua eneo la Chalinze katika mradi wetu wa maji kuwa sehemu ya kuja kufanya sherehe hizo. Natambua kama walivyoeleza wenzangu waliotangulia akiwa mkuu wa mkoa kwamba iko sherehe ambayo baadaye itakwenda kufanyika Dar es Salaam, lakini heshima hii kubwa ya kuanza siku ya leo katika halmashauri yetu ya Chalinze, kwangu mimi binafsi na wanachalinze hawa na kwa wingi huu, itoshe kuwa ni ishara ya faraja kubwa kwetu na kwa mambo makubwa ambayo wewe unaendelea kuyafanya. Mheshimiwa Rais, naomba kwa niaba ya wanachalinze niseme neno asante sana, maana kwa miaka zaidi ya 50 Eneo la halmashauri ya Chalinze kilio cha maji kimekuwa kirefu sana. Lakini leo tunaposimama hapa, Mheshimiwa Rais, hatuna budi kusema kwamba asante sana kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia. Mheshimiwa Rais, miaka 6 iliyopita halmashauri yako ya Chalinze ilianzishwa. Katika kipindi cha miaka 6, Mheshimiwa Rais, zaidi ya shilingi bilioni 685 kama sikosei nukta tano zimeletwa kwa ajili ya kusimamia shughuli za maendeleo. Lakini katika mwaka wa fedha unaoisha Juni 31, 2021, kiasi cha shilingi bilioni 193 kimeletwa na shughuli za maendeleo zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nasema haya kwa sababu mchango wako katika kubadilisha na kuendeleza Chalinze unaonekana. Leo hii tulipo hapa, madarasa zaidi ya 80 katika kipindi cha mwaka wako mmoja uongozi yamekwisha jengwa. Viti na meza zaidi ya 3,300 zimekwisha tengenezwa. Lakini pamoja na hilo pia nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba vijana wako waliofaulu kwenda sekondari wote wamepata nafasi ya kuingia kwenye madarasa na wanasoma vizuri. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa Rais, katika upendeleo wa kipekee umetuletea shilingi milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya sekondari katika kata ya Bwilingu katika eneo la Msolwa ambalo ujenzi wake unaendelea tunapozungumza hapa. Mheshimiwa Rais, elimu bure imeendelea kutolewa, lakini pia katika kuhakikisha kwamba usafi unaimarishwa ndani ya mashule, vyoo vimeendelea kujengwa katika mashule yote ili afya ya wanafunzi wako, watoto wako iendelee kuimarika vizuri. Kwa upande wa afya, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Leo hii tunaposimama hapa, Mheshimiwa Rais, hospitali ya wilaya imeendelea kujengwa. Zaidi ya majengo 7 yamekwisha kamilika, lakini kupitia wewe na fedha za Uviko, fedha zaidi zimeendelea kuja katika eneo la halmashauri ya Chalinze. Hivi tunapoongea sasa hivi, Mheshimiwa Rais, jengo la huduma ya dharura ambalo litakuwa na ukubwa wa pili baada ya jengo la Muhimbili linajengwa katika halmashauri ya Chalinze. Leo hii kwa wale wenzetu wanaotoka njia ya Tanga na wale wanaotoka njia ya Morogoro hawatokuwa na sababu ya kwenda Mloganzila wala Muhimbili kwenda kufuata huduma za dharura pale inapotokea, watakuwa wanakuja Chalinze kuweza kupata huduma hizo. Mheshimiwa Rais, haya ni mambo makubwa sana ambayo hayajawahi kutokea katika eneo la Tanzania. Natambua kwamba haya yote ni sehemu ya maelekezo yako, lakini pia sisi ndani ya halmashauri yetu tumeendelea kujipanga kuhakikisha kwamba ndoto zako za kuwatengenezea Watanzania ile Tanzania wanayoitaka inafanikiwa. Umetusaidia, tumepata gari la wagonjwa la dharura, lakini pia wenzetu wanaotoa huduma ya afya hasa katika kipindi cha majanga kama ya Uviko wameweza kupatiwa gari ambalo linakwenda kila sehemu kuhakikisha kwamba huduma muhimu za waratibu wa afya zinapatikana. Nyumba za waganga zimeendelea kujengwa katika halmashauri yako, lakini pia mashine au jengo la mashine ya mionzi nalo limekamilika katika hospitali yetu ya wilaya, hivyo kufanya hospitali yetu ya wilaya kuwa hospitali ya kwanza katika eneo la Pwani ya Chalinze na maeneo ya karibu kuwa lenye vifaa vya namna hivyo katika upandaji wa tiba yake. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha kwamba afya msingi wake unaanzia vijijini, zaidi ya zahanati 11 zimekamilika, na hivyo sasa hivi tuko katika hatua za kukamilisha vituo vifaa tiba ili wananchi wako wanaotoka katika vijiji vya halmashauri ya Chalinze waendelee kupata huduma hizo. Lakini katika 10% kwa maana maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa kutoa fedha nyingi kupeleka katika maeneo mbalimbali ili wananchi waweze kupata kuona utamu wa kuwepo kwa Chama cha Mapinduzi katika eneo la Chalinze. Mheshimiwa Rais, labda kwa kifupi tu nikueleze, katika mwaka 2020 2021 zaidi ya shilingi milioni 859 zilipelekwa katika vikundi mbalimbali katika yale makundi matatu muhimu yaliyoelekezwa na ilani. Lakini katika mwaka 2021 2022 hadi kufika sasa, matarajio yetu yakiwa kufikisha shilingi milioni 900 kwa walengwa, mpaka sasa zaidi ya shilingi milioni 574 zimepelekwa kwa walengwa na maendeleo ya kuwafikia yanaendelea. Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa kujenga soko kubwa la kisasa katika kata ya Bwilingu. Lakini pamoja na hilo pia, awamu ya kwanza ya ujenzi wa stendi ya kisasa katika halmashauri yako ya Chalinze imekamilika kwa asilimia kubwa sana.
Sasa hivi tupo katika mchakato wa kujipanga tena kuona jinsi gani sasa tunaweza tukaanza ujenzi wa awamu ya pili, ikiwa kuongeza katika yale maeneo ambayo yalitwaliwa na halmashauri yako ya Chalinze. Lakini pamoja na hilo, kupitia fedha shilingi bilioni 50 ambazo wewe ulielekeza kupitia Wizara ya Ardhi zipelekwe katika maeneo mbalimbali, halmashauri ya Chalinze imefanikiwa kupata shilingi bilioni 2.5. Hivyo mradi wa kupima, kupanga na kurasimisha maeneo unaendelea kwa kasi nzuri sana. Na Mheshimiwa Rais, mbele ya umati huu nataka nitoe taarifa kwamba mradi huu utakapokuwa umekamilika, basi tutakuja kuwatangazia wanachalinze na Watanzania kwa ujumla, hasa tukizingatia kwamba katiba yetu haina mipaka ya wapi mtu aishi, basi viwanja hivyo vitauzwa kwa Watanzania wote wanahitaji kukaa katika halmashauri yetu ya Chalinze. Mheshimiwa Rais, tukushukuru. Iko miradi mikubwa ambayo imekwisha fanyika katika halmashauri yetu, ikiwemo mradi mkubwa ambao unaendelea sasa wa utanuzi wa barabara inayotoka Kibaha inayokuja mpaka Chalinze inaelekea Morogoro. Sasa natambua jambo la kulipa fidia linaendelea. Jambo la kulipa fidia limekwisha anza na baadhi ya maeneo yamekwisha fikiwa na kuthaminiwa. Hivyo tunachokiomba kwa wale wenzetu wa TANROADS wajipange vizuri, kwa sababu mradi huu ni mradi wa kiilani na sisi wanachalinze, lakini pia Wizara ya Ardhi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wangu nitoe ahadi kwamba tutashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba jambo hili tunalifikia kwa malengo makubwa. Mheshimiwa Rais, yaliyofanyika ndani ya halmashauri ya Chalinze ni makubwa, na tukianza kuyasema Mheshimiwa Rais, huenda tukafika kesho bado hatujamaliza kwa yale ambayo yanataka kusemwa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa huduma kubwa ya maji ambayo leo umekwenda kuifungua. Mheshimiwa Rais, kwanza kabla sijaeleza kwa ufupi kabisa, maana muda wenyewe umekwenda nao pia, nikuombe radhi sana, maana mara ya mwisho ulipokuja tukiwa katika viwanja hivi, kwa maneno aliyosema mtendaji mkuu wa DAWASA mbele ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu kipindi akiwa Bwana Evariste Ndikilo, nilieleza kwa maneno makali ambayo kwa kweli nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, usiku ule haukuwa wa amani sana kwangu mimi, kwa sababu sikudhani kama maneno ya kuwaambia wakubwa hao kwamba wanaongopa mbele yako ingekuwa ni maneno mwafaka. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, leo hii nasimama kwa furaha kubwa sana nikiona kwamba maneno niliyosema leo hii yanaenda kutekelezeka. Mradi wa maji wa Chalinze umekamilika, lakini pia nikushukuru sana wewe kwa kuhakikisha mradi huu unakamilika katika kiwango kikubwa hiki ambacho leo hii tunakiona. Lakini kwa kipekee kabisa wanasema mbele ya Mungu kwamba usipomshukuru binadamu mwenzako huwezi kumshukuru Mungu aliyekujalia pumzi hizi. Kwa nafasi hii ya kipekee Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuanzisha mradi huu, maana mradi huu ni sehemu ya mafanikio makubwa ya miradi ambayo alituachia. Lakini mpaka anafariki Mheshimiwa Rais, natambua alikuwa ameidhinisha shilingi bilioni 8 ili mradi huu ufanywe kazi. Lakini baada ya wewe kukabidhiwa katika kipindi chako cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais, umeidhinisha bilioni 11 ambazo zinafanya mradi huu unakuwa bilioni 19 sasa tunapoongea, ili mradi huu ukamilike mapema iwezekanavyo, kwa sababu wewe ni mtu wa kasi na viwango vikubwa. Mheshimiwa Rais, nakosa maneno mazuri ya kusemea katika eneo hili zaidi ya neno la asante sana sana sana. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza ndugu Mpoto, lakini pia kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe sana wenzangu wa DAWASA, mradi huu umekwisha fika sasa katika maeneo makubwa yale ambayo tunahitaji, kwa maana ya maeneo matanki makubwa. Niwaombe sana sasa kazi ya kupeleka kwa wananchi wetu iendelee kwa kasi kubwa sana. Waone jinsi ambavyo wataingiza nguvu kubwa kwenda kupeleka kwa wananchi. Waone jinsi ambavyo wanachalinze wamekaa hapa wote hao. Mheshimiwa Rais, hamu yao kubwa ni kusikia maji yanakwenda kwao na sio vilio kama ambavyo wamekuwa kila siku wanakulia. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kukupongeza tena wewe, lakini kwa kipekee kabisa kutakia afya njema ya kuendelea kufanya kazi. Na sasa Mheshimiwa Rais, nikuombe kwa sababu hadhara hii ina hamu kubwa ya kusikiliza wewe, basi utakapopata nafasi ya kuja kusema na wananchi hawa, najua tumekuambia mengi, una mengi ya kutuelekeza, lakini pia sisi ambao tupo kwa ajili ya kukusaidia kwenye kazi katika maeneo mbalimbali uliotupangia, tuko tayari pia kupokea maelekezo yote Kama itakuwepo katika maeneo yetu ya kazi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru na nikukaribishe tena Chalinze. Karibu sana Chalinze.
Naomba tumpongeze kwa makofi mengi Mheshimiwa mbunge wetu Chalinze oye. Mheshimiwa Rais, mara baada ya salamu za mbunge, nimkaribishe Mhandisi Cyprian Luhemeja. Yeye ni mtendaji mkuu wa DAWASA. Kwanza anakuja kutoa taarifa ya mradi uliouzindua hivi punde, lakini na huduma ya maji katika mkoa wa Pwani kwa ujumla. Karibu mtendaji mkuu wa DAWASA. DAWASA oye!
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wa Maji Comrade Jumaa Hamidu Aweso, Waheshimiwa viongozi wote meza kuu, wafanyakazi wote wa DAWASA, Waheshimiwa bodi ya DAWASA pamoja na mwenyekiti wetu Jenerali mstaafu Davis Mwamunyange, ndugu wananchi wa Chalinze, na mimi nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepewa muda mfupi sana wa kuelezea mradi huu, lakini pia nitaelezea huduma ya maji mkoa wa Pwani, lakini pia nitaelezea kwa kifupi sana huduma ya maji ilivyo sasa mkoa wa Dar es Salaam na tunakwenda wapi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, umetenga muda wako, umesafiri kilomita zaidi ya 60 kuja Chalinze kutufungulia mradi wetu. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais. Mradi huu ulianza mwaka 2019 mwezi Julai na mwezi wa 11 mwaka jana umekamilika na umetumia zaidi ya bilioni 19, na mradi umehusisha ujenzi wa matanki makubwa mawili yenye uwezo wa kuchukua maji lita milioni 5,040,000. Umeweza kujenga pumping station mbili zenye pampu 6, lakini pia umehusisha ujenzi wa bomba kubwa la chuma kuanzia Mlandizi, Chalinze mpaka Mboga. Kwa nini bomba la chuma? Tumeweka bomba la chuma kwa sababu lisaidie siku za usoni expansion. Mheshimiwa Rais, kuna kazi kubwa inaendelea pale Kwala. Tulipata maelekezo ya serikali yako kupeleka maji Kwala, lakini hatukuweza kwa sababu hatukuwa na source. Kwa baada ya kukamilika kwa mradi huu, Mheshimiwa Rais, tumeshaanza design ya kupeleka maji katika bandari kavu ya Kwala na maji haya yatatoka katika mradi huu. Mheshimiwa Rais, kama nilivyoeleza pale asubuhi, wananchi wote kuanzia Ruvu Darajani mpaka Chalinze mjini, wananchi wote kuanzia Chalinze mpaka Ubenazomozi, na wananchi wote kuanzia Benazomozi mpaka Ngerengere watapata huduma ya maji safi na salama. Tumepokea maelekezo na maombi ya Mheshimiwa mbunge na pia ndugu yetu Mheshimiwa Mpoto. Kazi inayofuata sasa ni kufanya distribution ili kila mwananchi aweze kupata maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, kwa mkoa wa Pwani DAWASA inahudumia jumla ya wilaya 4: Bagamoyo, Kibaha, Kisarawe na Mkuranga. Katika wilaya ya Bagamoyo, Mheshimiwa Rais, tunahudumia halmashauri mbili, halmashauri ya Chalinze na halmashauri ya Bagamoyo. Mheshimiwa Rais, naomba kusema baada ya kukamilika kwa mradi huu wa bilioni 18, changamoto ya maji halmashauri ya Chalinze imekwisha. Kazi iliyobaki sasa ni kuyasambaza kwa wananchi. Katika halmashauri ya Bagamoyo, Mheshimiwa Rais, kazi kubwa imeshafanyika. Serikali yako imeingiza bilioni 65 ambazo zinajenga maji kutoka Bagamoyo, Mapinga, Bunju mpaka Changanyikeni. Kazi ile Mheshimiwa Rais iko zaidi ya 80% na wananchi wa Bagamoyo tayari wameanza kuunganishwa maji. Kwa hiyo katika halmashauri ya Bagamoyo changamoto na yenyewe inakwenda kwisha. Mheshimiwa Rais, katika wilaya ya Kibaha tuna halmashauri mbili, Kibaha mjini na Kibaha vijijini. Kwa Kibaha mjini, Mheshimiwa Rais, tumebaki na kata moja, kata ya Pangani. Nimeona Mheshimiwa mbunge pale. Kazi hii Mheshimiwa itaanza mwezi wa 7 na ita involve ujenzi wa tanki la milioni 5 pamoja na pumping station. Usanifu umekamilika, hatua inayofuata ni mradi. Katika halmashauri ya Kibaha vijijini, Mheshimiwa Rais, tuna changamoto ya Mlandizi. Mlandizi ndio upo mtambo wetu wa Ruvu Juu, na wakati mtambo unajengwa mwaka 1976 Mlandizi ilikuwa kijiji kidogo sana. Kwa hiyo walipelekwa bomba dogo la inchi 6. Sasa Mlandizi imekuwa. Tumefusha design mradi, tunajenga tanki la lita milioni 1.5 Na tayari ipo kwenye hesabu zetu na bajeti ya mwaka huu, na kazi ile Mheshimiwa Rais inaanza mwezi Julai. Katika wilaya ya Kisarawe tunahudumia kata chache, sio zote. Sehemu kubwa ya Kisarawe inahudumiwa na wenzetu wa RUWASA, lakini tuna mashirikiano ya karibu sana, na mradi ule umekamilika ambao tuliwekeza pale, imewekeza pale bilioni 10.6, na Mheshimiwa Rais tunazalisha maji lita milioni 6 Kisarawe. Kwa hiyo kwa mazingira yaliko pale sasa maji ni mengi, tumeamua kuyapeleka mjini Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kwa wilaya ya Mkuranga tumefanikiwa awamu ya kwanza. Naomba wananchi wa Mkuranga pamoja na dadangu DC anielewe katika hili. Tumekamilisha awamu ya kwanza ambayo iliinvolve kujenga tanki la lita milioni 1.5 pamoja na pampu. Sasa kazi zilipokamilika, wananchi wengi hawakuunganishwa, na kwa bahati mbaya design wananchi wamechukua maji mengi, kwa hiyo tumeanzisha mgao. Lakini Mheshimiwa Rais, tumeanza awamu ya pili kutoka Mkuranga, Vikindu mpaka Kongowe. Kazi hii imekwisha kamilika kwa maana usanifu na tayari imo katika bajeti yetu, na tumetenga jumla ya shilingi bilioni 5.3 kufanya kazi hile. Pampu tayari zimekwisha agizwa, ni sehemu ya pampu za Kigamboni. Kwa hiyo Mkuranga, nichukue nafasi pia kuahidi kazi inaanza Julai mwakani. Tuombe Mungu inshallah kazi itakwisha. Mheshimiwa Rais, naongea Dar es Salaam. Dar es Salaam tunahudumia jumla ya wilaya 5. Katika wilaya 5 tuna majimbo zaidi ya 10. Naomba nianze na jimbo la Kigamboni. Mheshimiwa Rais, Kigamboni tuliwasahau kwa muda mrefu, lakini inshallah kazi inakwenda vizuri. Mama ametoa bilioni 25. Bilioni 25 ni zimetoka katika tozo. Kwa wananchi tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwa mbunifu na namna anavyoleta anavyoibua namna kupata mapato. Mheshimiwa Rais, kazi hii inakwenda vizuri na mpaka sasa tuko zaidi ya 70%, tanki limekamilika, kazi inaendelea ni kulaza mabomba ya chuma ili wananchi waweze kupata maji. Kazi ya distribution imekwisha kuanza na mpango wetu, kwa sababu pesa tayari umetoa, tunataka kazi ile ikamilike mwezi wa 6. Mheshimiwa Rais, katika wilaya ya Temeke tunahudumia majimbo mawili, Mbagala na Temeke. Jimbo la Temeke, Mheshimiwa Rais, haina changamoto ya maji, wanapata maji kwa 100%. Jimbo la Mbagala wanapata maji kwa 80%. Kuna maeneo ambayo bado yana changamoto, lakini Mbagala watapata maji kutoka Kigamboni. Kwa Kigamboni na wenyewe wanakwenda kufaidika huduma ya maji. Mheshimiwa Rais, katika wilaya ya Ubungo tumefanya kazi kubwa Ubungo. Tuna changamoto ndogo eneo la Mshikamano. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru katika mgao wa Uviko na sisi DAWASA tumepata bilioni 2.5 na pesa ile Mheshimiwa Waziri ameendelea kutupatia na tayari mkandarasi yuko site na kazi ile inakamilika mwezi wa 6. Katika jimbo la Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Rais, tuna majimbo mawili, Kinondoni na Kawe. Mheshimiwa Rais, mbunge wa Kinondoni hana changamoto yoyote ya maji, tunapata maji kwa 100%. Katika jimbo la Kawe, Mheshimiwa Rais, umetoa pesa bilioni 65 ambazo zina involve ujenzi wa bomba kilomita 1220. Unajenga matanki matatu makubwa pale Tegeta A, Mbweni na Vikawe. Matanki yamekwisha kukamilika, pumping station iko zaidi ya 40% na bomba zaidi ya kilomita 700 zimelazwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kazi hii inakwenda vizuri na tunatarajia mwezi wa 6 umemaliza kama hakutokea changamoto yoyote. Mheshimiwa Rais, katika wilaya Ilala tunafanya kazi katika majimbo makubwa matatu, Ilala, Segerea na Ukonga. Mheshimiwa Rais, Ilala inapata maji kwa 100%. Kwa hiyo yako maeneo Mheshimiwa Rais ambayo yako chini ya serikali yako hayana changamoto ya maji, yana changamoto zingine. Mojawapo ni jimbo la Ilala. Jimbo la Segerea wanapata maji kwa 90%. Bado tuna kasoro ndogo kidogo katika maeneo ya Kinyerezi, lakini kazi inaendelea kwa sababu tumetoa maji Pugu. Changamoto iliyobaki ni jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Rais, Ukonga kuna changamoto, lakini tayari imeshatoa pesa nyingi. Kuna pesa bilioni 5.5 tunajenga mtandao off grid, lakini kuna pesa umetoa kama bilioni 7.3 kwa ajili ya kutoa maji Pugu, Gongo la Mboto mpaka maeneo ya Mvuti. Yako maeneo, Mheshimiwa Rais, ambayo kwa Dar es Salaam hayakuwahi kufikiria kupata maji. Kwa mfano maeneo ya Mvuti, Chanika, Chamazi. Mheshimiwa Rais, wananchi wale juzi wakati tunapeleka bomba walikuwa wanafikiri si ni kitu gani, hawakuelewa kama wanaweza kupata maji ya bomba. Mheshimiwa Rais, sasa hivi mradi unaendelea na kazi iko moto moto. Katika jimbo la Konga tutafika 100% ikifika Disemba, kwa sababu kila kipande kina mgao wake. Mheshimiwa Rais, haya yote yanafanyika, lakini tuna wasiwasi mmoja mkubwa kwamba tunajenga nyumba bila kuangalia msingi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa niaba ya bodi na management ya DAWASA, wananchi wote wa Dar es Salaam na Pwani, tunakushukuru sana. Umefanya maamuzi makubwa na mazito ya kujenga bwawa la Kidunda. Bwawa lile likikamilika, maana yake ni kwamba wananchi hawa hawatakuwa na changamoto ya maji tena, sababu bwawa lile linachukua maji lita trilioni 190 ambayo likijaa, ninaamini tunakuwa salama zaidi ya miaka 5 hadi 4 kama mvua hazinyeshi, kitu ambacho hakiwezi kikatokea. Kwa Mheshimiwa Rais, kazi ile imekwisha kuanza, tenda imetangazwa, wakandarasi zaidi ya 12 wamejitokeza, na lengo letu tunataka kabla ya mwaka wa fedha mkandarasi aweze kuanza kazi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, pia Dar es Salaam inakuwa kiwango cha maji kinachohitajika mwaka 2032 itakuwa ni maji lita bilioni 1 na milioni 200. Kwa hesabu zilizopo Dar es Salaam sasa ni maji lita milioni 677 kwa siku. Sasa kwa sababu Dar es Salaam ni mji wa kibiashara, Dar es Salaam ni jiji kubwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia umetoa maelekezo mchakato wa kujenga mradi wa Rufiji uweze kuanza. Tunakushukuru sana, na sisi tumekwisha kupata mhandisi mshauri kwa ajili ya feasibility study na anaendelea. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na kwa niaba ya mimi mwenyewe, wafanyakazi wa DAWASA, wananchi wetu wa Chalinze, na mimi niwaombe radhi, tulitoa ahadi pale mbele yako Mheshimiwa Rais kwamba maji yatapatikana muda si mfupi. Bahati mbaya mkandarasi akatudanganya. Baada ya kugundua ametudanganya, nilimfukuza kazi. Baada ya kumfukuza kazi tukapata mwingine. Mheshimiwa Rais, mradi wa Chalinze awamu ya 3 huko motomoto. Nadhani wananchi mnaona matanki yanakimbizwa sasa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya niseme kwamba mradi wa Chalinze Mboga unatoa maji lita milioni 9 kwa siku. Hadi ilivyo sasa hivi mtambo wa Wami unatoa maji lita milioni 7 na laki 2. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunazalisha maji lita milioni 16.5 Chalinze. Mahitaji ya Chalinze kwa sasa ni lita milioni 12 na laki 5. Kwa hiyo Chalinze wana maji ya ziada zaidi ya lita milioni 5. Sasa sijui niapeleke kwetu. Kwa hiyo tumepokea maelekezo, wale wananchi ambao wapate maji kwa sasa ni swala la muda. Ni waombe sasa wajitokeze ofisi zetu za DAWASA Chalinze wajiandikishe, na tujitahidi tunavyoweza kuunganishia maji haraka. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, nakushukuru sana kututembelea na Mungu akubariki. Kwa maneno haya machache, asanteni sana.
Naomba tumpongeze kwa makofi mengi. DAWASA oye! Chalinze oye! Mhandisi Cyprian Luhemeja, mtendaji mkuu wa DAWASA. Kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Maji, naomba sasa nimkaribishe General Mwamunyange, mwenyekiti wa bodi ya DAWASA, ili naye aweze kuja kutoa salamu zake. Na yeye salamu zake kubwa zaidi ni shukurani, shukurani kwa Mheshimiwa Rais. Karibu General mstaafu Mwamunyange, karibu, ambaye ndio mwenyekiti wa bodi yetu ya DAWASA. Karibu sana. Tumpigie makofi mengi sana Jenerali Mwamunyange.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, Mbunge, waheshimiwa manaibu waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge, waheshimiwa wote mliopo meza kuu, itifaki imezingatiwa kikamilifu. Ndugu wananchi wote mliopo hapa pamoja na viongozi wengine mbalimbali, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi naomba niseme maneno sita tu, mambo sita tu. Moja, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya bodi ya DAWASA, management na wafanyakazi wote wa DAWASA kukupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutimiza mwaka mmoja, yani siku 365 tangu ulipokabidhiwa hatamu za uongozi wa nchi yetu. Na katika kipindi hicho umefanya mengi sana, mengi sana, makubwa ya kihistoria ya kujivunia. Sasa huo ni mwaka mmoja. Je, miaka mingine inayokuja huko mbele ya safari tutashuhudia nini? Bila shaka tutashuhudia mambo makubwa na makubwa zaidi ya maendeleo ya wananchi wote wa Tanzania kuanzia mijini hadi vijijini. Pili, napenda kukushukuru sana kwa kukubali ombi letu la kuja kujumuika nasi katika uzinduzi wa mradi huu wa maji wa Mlandizi Chalinze Mboga. Tunatambua kuwa una kazi nyingi, majukumu mengi, nchi yote hii inakuhusu, na shida, mahitaji ya wananchi ni mengi, na vile vile masuala ya kimataifa yanakuhusu. Lakini pamoja na yote hayo umeweza kutenga muda wako ili kuweza kuja kushiriki nasi. Tatu, afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Injinia au mhandisi Luhemeja akaeleza mengi kuhusu miradi ya DAWASA na akaelezea vizuri kuhusu mradi huu ambao umezindua leo. Sisi kama bodi ya DAWASA tunajivunia sana kazi ambayo imefanywa na DAWASA, imefanywa na wafanyakazi wa DAWASA, na tumefurahia sana kukamilika kwa mradi huu, kwa sababu tunatambua vizuri sana shida na adha kubwa ya maji ambayo wananchi wa Chalinze pamoja na maeneo yanayopakana na Chalinze ambayo wameipata kwa miaka mingi. Mimi niliwahi kukaa kwenye kikosi hiki cha jeshi hapa karibu na Ngerengere, kikosi jirani na Ngerengere pale, na nilishuhudia matatizo ya maji yanayowapata wananchi wa eneo hili. Sasa baada ya miaka yote hiyo, hatimaye ufumbuzi wa matatizo hayo ya maji ya wananchi wa eneo hili umepatikana na utaendelea kuboreshwa zaidi, hatimaye watu wawe na uhakika wa kupata maji masaa yote, siku zote. Tano, Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii adhimu kuishukuru serikali yako ya awamu ya sita kwa kuiwezesha DAWASA kwa kutupatia fedha za kuendeleza miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa maji Kimbiji au Kigamboni. Mradi ule umeshapatiwa fedha sasa kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, Maelekezo yako yametekelezwa, tumetengewa fedha ambazo hivi sasa tunazitumia kukamilisha ule mradi wa Kimbiji. Nilivyokuwa kule Kimbiji wiki iliyopita kwenye ziara, nilitoa kauli kwa waandishi wa habari pale kwamba sasa mradi unafikia tamati, unakamilika, ili wananchi waanze kufaidi matunda ya juhudi zako, Mheshimiwa Rais. Hali kadhalika tunakushukuru sana kwa kutoa maelekezo kwamba tutengewe fedha kwa ajili ya mradi wa Kidunda. Kidunda au bwawa la Kidunda ndio moyo wa chanzo cha maji, chanzo kikuu cha maji kwa jiji la Dar es Salaam na sasa hivi kwa maeneo ya mkoa wa Pwani, kwa baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Mradi ule ulibuniwa na serikali ya wakoloni ya Kiingereza mwaka 1947. Usanifu wa mradi ulifanyika ambao ulijumuisha bwawa la Kidunda pamoja na kituo cha maji Ruvu Juu, kwa maana ya sehemu ya kuchukulia maji au water intake na mitambo ya kusafishia maji, water treatment plant. Lakini kwa bahati mbaya serikali ile wakati ule iliweza na miaka iliyofuata walitekeleza tu ule mradi wa Ruvu Juu, kwa maana sehemu ya kuchukulia maji na mtambo wa kusafishia au kuchujia maji. Mradi wa Kidunda haukuendelezwa. Lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, sasa umedhamiria kuukamilisha, kuuendeleza na kuukamilisha mradi ule, kwa sababu utatusaidia sana kuhakikisha kwamba maji ya mto Ruvu wakati wote mwaka mzima hayapungui pale utakapokamilika. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na Mungu azidi kukubariki ili wananchi wa Tanzania waendelee kufaidi matunda yao ya uhuru. Sita na mwisho, kwa ruksa yako naomba nimkaribishe sasa Mheshimiwa Waziri wa Maji, naye aje atoe salamu zake. Asante sana.
Haya, naomba tumpigie makofi mwenyekiti wetu wa bodi Jenerali mstaafu Mwamunyange, na sasa ni waziri wa maji, kijana machachari kweli kweli. Waziri Aweso, maji oye, Chalinze oye. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Waheshimiwa mkuu wa mkoa huu wa Pwani kakaangu Abubakar Kunenge, waheshimiwa manaibu waziri, naibu waziri wangu wa maji Mary Prisca Mahunji, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa naibu waziri wa maji. Mheshimiwa naibu waziri wa uvuvi kaka yetu Ulega, tumpigie makofi mengi sana sana sana. Na waheshimiwa viongozi wote ambao chama tuna mwenyekiti wetu wa chama mkoa, tumpigie makofi mengi sana, bila kumsahau mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Pwani wakiwemo wa viti maalum, waheshimiwa madiwani, wananchi wa Chalinze, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kabla sijazungumza chochote, nataka niwaambie wanachalinze, tumemuomba Mheshimiwa Rais katika kilele chetu cha maji duniani siku leo maadhimisho yake, na Mheshimiwa Rais tumemuomba aje Chalinze. Upo msemo unaosema mgeni njoo mwenyeji apone. Tupunge mkono kwa rais wetu asiyenyoosha mchawi kwa maendeleo ya Chalinze. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia Suluhu Hassan, bomba si bomba. Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete, jembe si jembe. Mheshimiwa Rais, mi sina maneno mengi sana ya kusema kwa sababu waheshimiwa wenzangu wameongea vizuri sana. Itoshe, balozi wetu wa maji Injinia Mpoto ameyapiga maneno kisawasawa, tumpigie makofi mengi sana Injinia Mpoto.
Mheshimiwa Rais, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa huu wa Pwani kwa kazi kubwa anayoifanya kwa muda mfupi juu ya mkutano huu. Tumpigie makofi mengi sana. Nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bagamoyo Zainabu Abdalla Isa Jembe Wembe, piga makofi mengi sana. Lakini bila kusahau chama, ongeleni sana mkoa wa Pwani na waheshimiwa wabunge, ongeleni sana kwa ushirikiano mkubwa unaotupa. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako ambayo uliisoma pale bungeni, sisi Wizara ya Maji ulitupa maelekezo mahususi. Ulituambia wewe ni mama, asilimia kubwa ya Watanzania wanateseka ni wakina mama, wamama wanatembea umbali mrefu hawana maji, wengine wamama wengine ikiwemo Wachalinze wameshindwa kuweka hata makeup kwa sababu maji hakuna. Umetupa maelekezo ukatuambia, mimi waziri wa maji na ukenda mbali nikizingua utanizingua. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako ile, Mheshimiwa mbunge wa Chalinze alinifuata akaniambia katika watu ambao watakaochongea ili uweze kuzinguliwa ni mimi. Akaniambia moja ya eneo kubwa lenye changamoto kubwa ya maji ni Chalinze. Kumekuwa na ahadi nyingi, lakini swala la maji limekuwa ni hadithi. Aweso, naomba twende Chalinze, twende tukatatue matatizo ya maji. Mheshimiwa Rais, baada ya kuja Chalinze, tulivyofanya ziara na mheshimiwa mbunge huyu wa Chalinze, tulifanya ziara ya siku nzima. Kuna mambo ambayo nimejifunza. La kwanza, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mheshimiwa mbunge anayajua matatizo ya Chalinze. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza ambalo nilojifunza, pamoja na serikali kuleta fedha nyingi Chalinze, lakini matokeo yake yamekuwa ya kusuasua. Tulikuwa na mamlaka ya maji ambayo ilikuwa inahudumia maji hapa katika mji wa Chalinze, inaitwa Chaliwasa. Kila mwezi ilikuwa ikiomba milioni 100 hadi 150 kwa ajili ya umeme, kwa ajili ya madawa, lakini wananchi mwishowe hawana maji. Mheshimiwa, baada ya kuona utendaji ule siku sita, mamlaka ile nikaifuta mara moja ili kuleta matokeo chanya katika eneo hili la Chalinze. Lakini nilipopita maeneo ya vijijini, tumeona utendaji wa injinia vijijini ulikuwa wa mashaka. Mheshimiwa, siku sita mhandisi wa maji wa kipindi kile nilimuondoa, tukaleta kijana jembe anaitwa James, ni noma noma sana. Piga makofi mengi sana kwa injinia James. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo nikaona kwa kuwa mamlaka hii ya maji Chaliwasa tumeifuta, nani anakuja kutoa huduma? Nikapata maoni ya kusema pamoja DAWASA jukumu lake ni kutoa maji Dar es Salaam, lakini sisi ni Wizara ya Maji, jukumu letu ni kuhakikisha watu wanapata maji. Nikaikabidhi DAWASA ihakikishe kwamba inatoa huduma katika eneo hili la Chalinze. Itoshe tu kusema Mheshimiwa Rais, baada ya kuwakabidhi DAWASA sijawahi kuomba pesa ya aina yoyote kwa ajili ya umeme ama kununua madawa. Piga makofi mengi sana kwa mamlaka yetu ya maji ya DAWASA. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mkandarasi ambaye anaitekeleza mradi huu kibabaishaji. Tuliwahi kusema vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kitevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi yetu ya maji. Tulimshughulikia na tukampatia mkandarasi mpya. Leo Mheshimiwa Rais, mradi umekamilika. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Chalinze wameteseka kwa muda mrefu juu ya swala zima la maji. Mheshimiwa Rais, maji hayana mbadala. Si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala makande. Mtu anakosa maji hana ustaarabu. Mheshimiwa Rais, nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Chalinze. Baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Mradi huu umekamilika, lakini pamoja na kukamilika kwake lazima twende tukawapatie wananchi maji. Mheshimiwa Rais, baada ya Mheshimiwa mbunge kuzungumza hapa, wanasema ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mheshimiwa Rais amenielekeza niseme nisiseme. Amenielekeza waziri wa maji mimi kupitia kwa katibu mkuu alete milioni 500 haraka mradi wa usambazaji utandazi haraka, wananchi wa Chalinze wapate maji safi salama na yenye kutosheleza. Chezea Mama Samia wewe, piga makofi mengi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kazi kubwa uliyoifanya kwa muda mfupi ndani ya mwaka mmoja katika nchi yetu ni mafanikio makubwa kuliko mwaka mmoja ambao uliofanya. Nikutie moyo Mheshimiwa Rais, usiogope. Nikutie moyo Mheshimiwa Rais, ukisoma maandiko ya dini yanasema, Ezra, inuka, hii shughuli na kuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu. Sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe rais wetu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha mwaka mmoja wizara yetu ya maji umetekeleza miradi 463, haijawahi kutokea. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, ukimwona kobe juu ya mti ambaye amepandishwa, huyo hapandi mwenyewe. Pamoja na mafanikio haya, watumishi wetu wa Wizara ya Maji wanafanya kazi kubwa, tuwapigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, Injinia Cyprian Luhemeja, simama bwana. Njoo bwana. Wakati mwingine sisi viongozi tumekuwa tukifukuza wahandisi, tumekuwa tukichukua hatua kali kali, lakini wale wanaofanya vizuri tusisubiri mpaka wafe. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi yangu kuwaelekeza bodi ya DAWASA. Tunakwenda katika siku ya wafanyakazi. Najua siku ya wafanyakazi huwa wanatangaza mfanyakazi bora. DAWASA hamna mfanyakazi bora na hamna kumtafuta mfanyakazi wenu bora, mpelekeni Injinia Cyprian Luhemeja. Mheshimiwa Cyprian Luhemeja, tunakuletea milioni 500, tunataka matokeo kwa sababu serikali ya awamu ya sita ni serikali ya kusema, ni serikali ya kutenda. Sina mashaka juu ya utendaji wako, na katibu mkuu fedha hizo atazitoa haraka katika kuhakikisha wanachalinze wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza injinia wa RUWASA mkoa, Injinia Beatrice, kwa ushirikiano mkubwa ambao mnaufanya na RUWASA katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji. Mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi.
Naomba wote tusimame kwa heshima na taadhima, wote tusimame. Chalinze oye! Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan oye! Haya haya, asante mjomba Bend, asante, asante. Naomba tukae tuwe wasikivu, tumsikilize kiongozi wetu.
Nakushukuru Shabani kwa kunipasia kiriri hiki niongee na wananchi. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wengine mliopo, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Naibu Waziri wa Ardhi, lakini mbunge wa jimbo hili, mbunge mwenyeji, na wabunge wote wa mkoa huu mlioko hapa, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani, sekretarieti yako, kamati ya ulinzi na usalama, na wote katika himaya yako. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Pwani, pamoja na kamati zako za siasa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini tambua uwepo wa viongozi wengine wa vyama vya siasa mliopo nasi. Waheshimiwa ndugu Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Naibu Katibu Mkuu na timu yenu ya wataalamu, Jenerali Mstaafu Davis Mwamunyange, mwenyekiti wa bodi na wakurugenzi wa wajumbe bodi ya wakurugenzi au wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya DAWASA, Waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongozwa na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, Afisa mtendaji mkuu DAWASA, wakuu wa mashirika na taasisi za umma mliopo, waheshimiwa madiwani, viongozi wa dini, watumishi wa Wizara ya Maji, ndugu waandishi wa habari, vikundi vya sanaa na burudani, waheshimiwa mabibi na mabwana wa Chalinze, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia kule nyuma, sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namna hiyo. Kitikia kwa sana nasi tunapata moyo kuendeleza kazi. Ndugu zangu wakazi wa Chalinze na mkoa wa Pwani, nami ni ungane na wengine kumshukuru Mungu kwa rehema zake kutuwezesha kufikia siku hii leo, kushuhudia tukio hili kubwa na muhimu la uzinduzi wa mradi wa maji Mlandizi Chalinze Mboga. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mradi huu. Asanteni sana. Vile vile nikushukuruni na kukupongezeni sana wananchi wa Chalinze, Msoga na maeneo mengine jirani kwa kujitokeza kwa wingi kushuhudia tukio hili. Wingi huu sikuutarajia, lakini najua ni furaha na wingi huu ni uthibitisho kwamba mnashukuru kwa kupata mradi mkubwa huu wa maji, na maji sasa yatakuwa karibu yenu. Nawashukuru pia kwa uwepo wenu hapa. Lakini washukuru Injinia Mpoto, Shalamwamba na vikundi vingine vilivyotangulia kabla mimi kuingia kwa kutupa jumbe mbalimbali na burudani katika shughuli yetu hii. Injinia Mpoto, kweli hii title inakufaa ya uinjinia, inakufaa sana, maana nilipopendekeza upewe ubalozi huu nadhani ni mwezi tu tukio lile na leo, lakini miradi yote ya Tanzania unaijua. Endelea baba, nazunguka, endelea kusema. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, uzinduzi wa mradi huu unafanyika wakati muwafaka kabisa na unaenda sambamba na kilele cha wiki ya maji ambayo huangukia kwenye siku ya maji duniani. Siku hii huadhimishwa kila mwaka duniani kote ili kutambua umuhimu wa rasilimali ya maji kama hitaji la msingi kabisa la kibinadamu. Hapa nchini, na kama mmekuwa mkifuatilia kwenye vyombo vya habari, tumekuwa na shughuli mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho ya wiki hii katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Na leo tuko hapa Chalinze tukikamilisha wiki ya maji ambayo tutakwenda pale Dar es Salaam Mlimani City kuzungumzia mambo makubwa ya maji yaliyotendeka hapa kwetu, lakini pia kuelekezana jinsi ya kwenda kukamilisha yale tulio yaelekezwa na ilani ya uchaguzi mpaka ifikapo mwaka 2025. Lakini jambo la pekee leo, shughuli hii sishangai kufanikiwa kwa wingi na vizuri namna hii, kwa sababu baba shughuli ni waziri wa maji, mama shughuli ni mkuu wa wilaya hii tuliyopo, lakini kaka shughuli Injinia Luhemeja, sasa yeye hapa Chalinze sijui nimpe cheo gani, maana ukimtaja kule vigelegele vingi mno. Sasa sijui shemegi wa shughuli au vipi sijui, lakini sishangai shughuli hii kufanikiwa. Lakini la upekee kabisa leo hapa tunafunga wiki ya maji tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka huu, ikiwa ni siku ya kuzaliwa waziri wetu wa maji. Mpoto, hebu leta happy birthday kwa waziri wa maji. Haraka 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 haraka. Happy birthday kwa waziri wa maji.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hongera sana. Mungu akupe umri mrefu, umri tawili, wenye neema, baraka, afya na nguvu, lakini hekima na busara pia. Lakini pia jengine ni kwamba kwenye shughuli hii baba ni fundi wa mistari na mama ni fundi wa mashairi. Kwa hiyo kuna kila haja ya kufanikiwa kwa shughuli yetu hii leo. Ndugu zangu, kila mmoja anafahamu changamoto kubwa ya maji ambayo imekuwa ikiwakabili wakazi wa Chalinze, vile vile wilaya ya Bagamoyo na mkoa wa Pwani kwa ujumla. Uhaba wa maji safi na salama umesababisha adha kubwa, hususan kwa wanawake ambao ndio wanaohangaika kutafuta maji kwa ajili ya familia. Aidha, yapo magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na kutokuwepo kwa maji, na ukicheki maeneo yetu ya vituo vya afya utakuta takwimu za magonjwa hayo zipo kwa kiasi kikubwa, lakini yanapopatikana maji takwimu hizo huwa zinapungua kwa kiasi kikubwa sana. Nakumbuka wakati wa kampeni tulipokuwa tunapita kuomba ridhaa ya wananchi kuongeza wananchi kuongoza serikali kupitia Chama cha Mapinduzi, nilijionea mwenyewe changamoto za upatikanaji wa maji katika maeneo mengi nchini, na hali hiyo nilikuta katika mkoa wa Pwani, lakini pia hapa Chalinze. Na nakumbuka baada ya kampeni lilikuja tena kwa tukio jingine, na hiyo ndio siku ambayo nilimuona mwanangu Ridhiwani akifoka moto mdomoni unatoka, akimfokea Cyprian Luhemeja na kumwambia kwamba usipoleta maji hapa na kushtaki kwa wananchi. Lakini leo nimeshuhudia spirit ya maridhiano, kila mmoja kamwomba radhi mwenziwe kwa matamshi makali, lakini maji yamepatikana Chalinze. Namna hiyo. Kwa hiyo leo tunapofurahia kupatikanaji kwa maji Chalinze, safari ilikuwa ndefu na ilikuwa ngumu, lakini leo imewezekana. Kwa kutambua changamoto hii kubwa, serikali imeupa umuhimu wa pekee kabisa mkoa wa Pwani. Ndio sababu tumeamua kutekeleza miradi mingi ukiwemo mradi huu mkubwa tuliozindua leo, ili hatimaye dhamira yangu ya kumtua mama ndoo kichwani ikamilike. Ipo miradi mingi hapa Chalinze, ila mradi huu mkubwa, mradi mkubwa ni ule wa Chalinze awamu ya tatu unaotekelezwa kwa shilingi bilioni 100. Tena nimeambiwa umefikia 90% na mmemsikia injinia hapa, Injinia Luhemeja ametuambia. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nimearifiwa kuwa mradi tuliozindua leo una uwezo wa kuzalisha lita milioni 9.3 kwa siku, lita ambazo zinaweza kuhudumia wakazi zaidi ya 120,912 kwa siku. Na nimeambiwa pia kukamilika kwa mradi huu kutaongeza hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Pwani kufikia 76%. Na mkumbuke asilimia yetu tuliyopewa na chama ni 85%. Kwa hiyo tunakwenda 76, lakini nina hakika kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda tunakwenda kuzidi 85%. Na kwa takwimu zilizotolewa hapa, tukifika 2025 Pwani tutakwenda karibu 100% kupata huduma ya maji. Wakati nafanya ukaguzi wa mradi leo, nimepata maelezo ya kazi zilizofanyika katika mfumo mzima tangu maji yanakochotwa kule mtoni, yanakosafirishwa na kusafishwa hadi kuwafikia wananchi. Nimeweza pia kukagua kituo kimoja kati ya viwili vya mradi huu na kuona kazi iliyofanyika. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Hongereni sana waziri na timu yako kwa kazi iliyofanyika kwa weledi. Hongera kubwa sana kwa DAWASA kwa kazi mlioifanya. Hapa naomba nisisitize jambo moja, tunataka maji haya yawafikie wananchi kama mlivyosema wenyewe. Na kwa maana hiyo ndio nimetoa maelekezo. Tunaanza na milioni 500 zitakuja DAWASA kuanza kazi ya usambazaji maji kwa wananchi.
Tunaanza na hizo na tutaangalia kasi yenu. Kama kasi itakuwa nzuri tutaongeza nyingine 500, lakini hii fedha DAWASA mnakuja kuirudisha kwa sababu wananchi watawalipa nyie. Kwa hiyo mnairudisha kwenye ule mfuko nilioutoa. Kwa hiyo ni mkopo. Tunaanza na 500, baadaye nitakupeni tena 500 ili kazi ya usambazaji maji kwa wananchi iende kwa haraka. Nawaomba mweke mfumo mzuri wa usambazaji ili afikie wananchi wote wanaohitaji maji. Nimefurahi kusikia kwamba kazi ya kuwapelekea wananchi maji imeanza kwa kasi. Sasa ongezeni kasi, ongezeni bidii, kwani wananchi wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu kuipata huduma hii ya msingi. Aidha, nitoe wito kwa wananchi wa Chalinze kutunza na kulinda miundombinu ya maji ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Mmekuwa na kilio cha siku nyingi cha maji. Tumetumia fedha nyingi kujenga miundombinu kuleta maji. Naomba kalindeni miundombinu. Mtakapolinda miundombinu, maji yataendelea kupatikana kwenu, sio kwetu, kwenu. Lakini mtakaporuhusu miundombinu iharibiwe, maji yatakatika, na pengine yatakapokatika, huduma ikikosekana, ni kipindi ambacho wizara haina fedha, DAWASA haina fedha ya kufanya marekebisho, mtabaki bila maji. Sasa ili muendelee kupata maji, lindeni miundombinu tuliowaletea. Tumefahamishwa kuwa mradi huu tuliozindua leo umetekelezwa kwa bilioni 17.7, karibu bilioni 18. Hii ni gharama kubwa na ni fedha zinazotokana na kodi za wananchi. Hivyo kila mmoja wajibike katika ulinzi wa miundombinu ya mradi huu. Lakini niwakumbushe jambo jingine wananchi wa Chalinze. Maji haya si sadaka ya bure. Kusogeza maji kwa mwananchi ni sadaka, lakini ili maji yaendelee kutoka kunatakiwa fedha za kuendelea kufanya maji yaendelee kutoka. Kwa hiyo niwaombe sana, DAWASA haifanyi biashara, DAWASA inatoa huduma. Jinsi mtakavyolipa bili zenu za maji ndivyo jinsi DAWASA itakavyoweza kuwahudumia. Niwaombe sana mlipe bili za maji. Bili hizi zitakuwa na unafuu mkubwa ukilinganisha na sasa mnavyonunua maji. Kwa hiyo ndugu zangu, lipeni bili za maji ili DAWASA waendelee kuwapa huduma na maji yaendelee kupatikana. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Pwani ni mkoa wa viwanda na unaongoza kwa idadi ya viwanda nchini. Hivyo nimefarijika kusikia kuwa maeneo yanayonufaika na mradi huu ni pamoja na maeneo ya viwanda vya Twyford, Keda, kiwanda cha ngozi na kiwanda cha juisi cha Sayona, bila shaka na maeneo mengine. Kimetajwa eneo jingine litakalopata maji ni kule kwenye Kairuki Pharmacy na viwanda vingine. Vile vile bandari kavu ya Vigwaza, stesheni ya reli ya kisasa SGR Kwala, kituo cha mizani Vigwaza pamoja na maeneo mengine yaliyopo katika mpango wa ujenzi wa viwanda, yote yatanufaika na maji haya. Hii tayari ni fursa kubwa kwa wananchi, kwani viwanda vinapokuwa na huduma ya maji ya kutosha, uzalishaji utaongezeka na hivyo hata wafanyakazi wataongezeka pia, lakini pia watalipa kodi kwa halmashauri na halmashauri yetu itapata kutononoka kwa mapato na kuendeleza kazi nyingine za maendeleo. Na katika hili nimtake mkuu wa mkoa wa Pwani kuongeza jitihada za kuvutia wawekezaji katika sekta mbalimbali. Umetueleza hapa kuhusu industrial park kubwa, lakini wawekezaji wapo wengi mno. Na hongera sana kwa sababu nilikuwa najiuliza na kwenda nje kuvuta wawekezaji kuleta nchini, lakini sijafanyia kazi vyema jambo la ardhi. Kwa hiyo nimefurahi sana nilipokusikia umesema mmetenga maeneo 15 ya industrial park. Hongera sana na naomba yalinde hayo maeneo kwa sababu wawekezaji wapo wengi wengi mno. Kwa hiyo shirikiana na viongozi wengine, waziri wa ardhi yuko hapo, naibu waziri wa ardhi yuko hapo na viongozi wengine ili muweze kulinda maeneo haya. Ndugu zangu, inaleta raha kusikia shughuli za maendeleo zinazofanyika ndani ya mkoa wa Pwani lakini na hapa Chalinze. Ila kwa sababu ya muda leo nilijikita zaidi kwenye kuzungumzia swala la maji Kwa kuwa ndilo lililotukutanisha hapa, ila nafahamu kwamba hapa Chalinze mnazo changamoto na mahitaji mengi ambayo mngependa serikali yenu izungumzie na itekeleze. Lakini nitakuja kwa ziara, tutapata muda, tutakaa, tutazungumza changamoto zilizopo na tutakwenda kuzifanyia kazi. Najua mnahitaji barabara hususan zilizo chini ya TARURA, zile ndogo ndogo, na vile vile bado kuna maeneo ya pembezoni ambayo hayajafikiwa na nishati ya umeme, hilo nalijua. Haya yote tunayafanyia kazi, na bahati nzuri mbunge wenu ni mfuatiliaji mzuri sana. Tutampatia ushirikiano wa kutosha ili huduma muhimu ziweze kuwafikia wananchi wote kama tulivyokuwa tunafanya. Nihitimishe kwa kuwashukuru wadau mbalimbali wa sekta ya maendeleo ya sekta ya maji, ikiwemo sekta binafsi ambao wamekuwa wakishirikiana na serikali katika utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa kuwa mradi nimeshauzindua rasmi na ninaelekea kwenye ratiba nyingine pale Dar es Salaam, basi ndugu zangu niwatakie kila laheri katika ujenzi wa taifa letu. Kila mmoja pahali alipo afanye kazi kwa bidii, lakini pia tuendelee kukumbushana zoezi la kukamilisha anwani za makazi na baadaye kushiriki zoezi la sensa. Kila mmoja wetu ajitokeze kuhesabiwa kwa ajili ya kuisaidia serikali kujua idadi halisi ya watu wetu na tuweze kupanga mipango ya maendeleo kuendana na watu wetu na aina ya watu wetu tulionao. Nilikuwa nazungumza kwenye shughuli nyingine. Tunapokwenda kuhesabiwa tuna mtindo Tanzania. Kama nyumba ina kijana, mtoto yoyote mwenye ulemavu hawekwi kwenye hesabu. Na kuombeni sana watoweni wahesabiwe, kwa sababu dira tunayoifanyia kazi sasa hivi inatuelekeza kuto kumuacha mwanadamu yoyote nyuma, awe ana ulemavu awe hana ulemavu awe yoyote yule, lazima tumuingize kwenye mipango yetu ya maendeleo. Kwa hiyo kila mmoja lazima ahesabiwe ili tujue tunajipanga vipi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza, na niwaage na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Naomba kwa heshima na taadhima tusimame, tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tujiandae mjomba bendi kwa ajili ya kumwaga na kumsindikiza Mheshimiwa Rais. Haraka haraka.
Maji ni uhai, maji ni afya, baraka. Maji ni uhai,